Na sasa tunabadili mkondo, tunaingia katika masuala ya burudani kama kawaida. Citizen TV ndio makao makuu ya burudani Afrika Mashariki, ama ukipenda Afrika nzima. Jina langu ni Brian Okoth na leo hii katika studio tuko na msanii aliyegonga vichwa vya habari mwanzoni mwa mwaka huu wa saba baada ya sakata fulani kumwandama. Msanii ambaye namuongelea anaitwa HopeKid. Pamoja na mwenzake mwanzoni mwa mwaka huu ilisemekana kwamba saa baada ya dem fulani kutoka maeneo ya Nakuru County kujitokeza katika mtandao wa Instagram na Telegram pia na kudai kwamba huyu msanii akiwa na mwenzake anayefahamika kama DK Kwenye Beat waliweza kumdhulumu kimapenzi na baadaye mmoja wa wasanii hao wawili alimwambukiza ugonjwa wa zinaa almaarufu STDs kwa jina ya Kimombo. Shukran sana kwa kujiunga nasi HopeKid.
Asante.
Swali la kwanza, huyu binti wa Nakuru, je, unamjua? Na iwapo unamjua mlipatana vipi?
Basically amekuwa rafiki yangu and amekuwa akiwa na some issues and I've been there to talk to her. So hata mimi wakati the story ilitokea, I was shocked as well. But ever since hiyo story itokee, sijawahi muongelesha. Nilisubmit everything towards my bishop, Bishop Welly Odendo. I think you're familiar with him from Lifepool Chapel. So I submitted everything and I trusted the process that it will get to a final destination, mahali tutapata results of whatever was going on, because being in the industry ama being on the limelight, I came to discover that it is not good to rely on everything you see on social media. Social media can be deceiving because everybody knows story iko hapo nje, but nobody knows the truth.
Alright, unasema kwamba amekuwa rafiki yako na huyu binti alisema kwamba alikita kambi katika mtandao wa Instagram.
Yeah.
Hapo ndipo akaku-DM, akakutumia message akisema anataka pengine awe video vixen katika moja hapo ngoma zako. Lakini wewe, according to binti, wewe ulienda uka befriend, ukawa rafiki yake na baadaye ukamuita Nairobi na mkafanya tendo la ndoa.
Ndio nasema not everything you see on social media or you hear it's true, because at the end of the day hiyo story ili cause a lot of things, ili cause a lot of pain first to my fans. There is a way walinichukulia which was not right, you understand? Because let me say the truth ilikuwa, how do I put it? The truth was something which we sat down both together. And I remember there was a time you called me and I told you, bro, when everything ama when the dust settles, I will call you and will give you an exclusive, and here I am.
Yes. Yes.
And part of that exclusive is we sat down, me, my bishop, DK, her, and a friend of hers.
Kwa hivyo in short, kama nakuelewa, unasema kwamba haukumdhulumu kimapenzi.
No, not everything you saw there was true. We sat down together and every party apologized to each other, whereby I also apologized to her. Nikamwambia, if me knowing you, if me introducing you to DK caused you harm.
Lakini swali langu kwako ni kawaida mtu hawezi amka tu siku moja akasema kwamba DK Kwenye Beat, HopeKid alimfanyia hivi na hivi na hivi. Obviously kuna mahali ambapo huyo mtu anatoka. Kuna mahali ambapo mtu anatoka. Hawezi amka tu na kusema madai kama hayo. Je, unadhani mbona basi aliamka na kusema madai kama hayo?
Basically, I will not speak of her because she had her own reasons. But let me tell you one thing, with this generation and how the trend is going, you'll be amazed what people will do to secure a name. You'll be really amazed.
Oh, all right. So kama nakuelewa vizuri unasema kwamba alitunga.
Ilikuwa tu ni kiki. It was
Alright. Kama unasema basi ilikuwa ni kiki, mbona ukakita kambi katika mtandao wa Instagram na kusema pole? And if I can exactly read what you wrote on Instagram, this is what you wrote. I write this with a very heavy heart. Aliongea katika lugha ya Kimombo and I didn't want to translate it kwa lugha ya Kiswahili kwa sababu I didn't want to lose the original meaning. And this is what you said. I write this with a very heavy heart. I have done wrong before God and man. I am truly sorry. I am not a righteous man. I am a young man who has made a mistake, which I'm sorry for. I sincerely apologize to all those who have been hurt as a result of my action. What were you apologizing over? Mbona basi?
The people. I was apologizing to my fan base because one, they trusted me. And I can tell you for a fact, and you also know, na naweza kwambia, do your investigation. Ever since I started doing gospel music, you have never heard anything about me, true or false.
Alright. Na kumekuwa na mjadala sana katika mitandao ya kijamii, social media, kuhusiana na wasanii wa gospel kwamba nyinyi si vielelezo bora katika jamii.
Na mojawapo ambayo imekuwa ikijitokeza, of course Biblia katika vitabu fulani fulani naweza quote kama Hebrews chapter 13 verse 4 na Ephesians chapter 5 verse 5 inasema kwamba mtu hafai kushiriki tendo la ndoa mpaka aoe. Lakini tukiangalia nyinyi wasanii wa gospel, sex scandals kila siku tunasikia kutoka kwenu.
True.
Mojawapo ni nyinyi yako na DK Kwenye Beat. Mbona msiwe vielelezo bora kwa jamii?
Unaweza niruhusu niongee Kimombo?
It's okay.
Niko flexible sana na English. Let me tell you one thing, eh? I will blame the church, and I'll blame the church 100%, and I'll tell you why. Do you know what has been happening in my life ever since that story? You don't know. You understand? There are some things I've been doing that the media does not want to recognize. There are some things I've been doing that, let me say, the media is structured not to give credit to the positive vibe going on. But kesho ukiamka wasikie, ah, HopeKid ameua mtu. It's news all over. You understand?
But nakuelewa.
Let me get to the point. Eh? The reason I said the church is to be blamed. One, wasanii wenda church, true or false?
True.
We go to church. What are we being fed?
All right. Of course the church is an institution, ni taasisi kubwa sana.
Yep.
But what I'm speaking about ni nyinyi wasanii individuals. Tukisikia kila siku either msanii fulani amefanya kitu fulani, msanii fulani amefanya kitu fulani, and you are saying that you never did anything with that chick.
I was getting there.
But again, in one interview umesema kwamba wewe na DK Kwenye Beat mlienda hospitali mkafanywa test kuhakikisha iwapo mko na herpes ama mko na human papilloma virus. Then kama mkufanya chochote na huyo binti, mbona muende hospitali muende mkafanya hizo test?
You know, matters regarding to the girl child are very sensitive. At the end of the day, you cannot deal with everything as per you. Legal nini task have to be involved. Lazima tungeingiza legal forms. Tujue, okay, if anasema ABCD, we have to deal with facts. We cannot deal with stories. You sit down with somebody, even when you go to court, you provide facts, not stories.
And I'll ask you a very unfair question as we wind this up. They're usually saying that sex before marriage, especially among Christian ministers, is a sin.
Yeah.
Ushaishiriki tendo la ndoa? Of course haujaoa.
Definitely. Definitely. One thing I say, I was not born a Christian. So at one point or another, yeah, I did.
At one point you did.
I was not born a Christian.
So you are a changed, today you are a changed version of who you were before.
I'm here because I'm changed. I'm here because I know at the end of the day, people missed to see me, people missed to hear my side of the story, and people missed and they wanted to know the truth.
Naam, shukran sana. Mengine mengi tutaongelea katika mtandao wetu wa digital. Of course this interview tunaenda kuextend mpaka kwa mtandao wetu wa digital wa edaily.co.ke ambao ni mtandao wa masala ya burudani. But kitu ambacho tumetoa katika hii interview yangu na HopeKid, anasema kwamba yeye hakuna chochote ambacho alifanya. Je, unamwamini? Kuwa mwamuzi wa masala hayo. Meanwhile, turudi kwake Rashid Abdalla akiwa upande mwingine huo wa studio, na uwe na mchana mwema kutoka kwangu.
Naam, shukran sana, shukran sana Brian, shukran sana HopeKid. Kwa kweli hakuna mtu aliyekamilika hapa duniani isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake. Jikubali, amka mpya na utasonga mbele, na mashabiki lazima mkubali kwamba hapa.